Dalili ambazo zinaapia kwa mtu wa mgonjwa kujua kwamba ushanyemelewa, ushafikiwa na huo ugonjwa red eye inakuwaje?
Mara nyingi huwa anapata jicho, kwanza kabisa ni jicho linakuwa jekundu, ndio maana wanaita red eye. Alafu pia macho yanaweza yakauma, yakaogopa mwanga, macho yanaweza yakavimba, yakatoa machozi. Kwa asitumie vitu ambavyo hatujavishauri. Kwa mfano, tunasikia maneno kwamba watu wanatumia vitunguu saumu au mkojo au sijui maji ya chumvi. Hiyo
Lazima uchungulie kwenye shimo la choo.
kiukweli hiyo kiukweli haina yani hiyo haiwezi kukusaidia.
Sasa mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na daktari bingwa kabisa wa macho anajulikana kama Dr. Zaid Sanjay ambaye yupo katika hospitali kubwa ya kimataifa ya macho hapa kutokea Morocco jijini Dar es Salaam, katika maeneo haya ya Victoria mkabala na Morocco. Maeneo haya unaweza kupata hospitali hii ambayo imejibobea kabisa na masuala ya macho. Na tupo na Dr. Zaid Sanjay ambaye yeye atazungumza naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika jiji la Dar es Salaam kuhusiana na watu mbalimbali ambao wanaugua masuala ya macho na mambo mengine. Kwanza daktari, habari yako?
Salama tu, asante kwa kunikaribisha kwenye kipindi chenu. Mimi naendelea vizuri, nyie mnaendeleaje?
Tuko salama. Kwanza daktari, ili janga la macho hapa Dar es Salaam umeweza kulishuhudia kwa watu wa karibu na wewe?
Naam, kwa kweli hata wagonjwa wetu tumewaona wengi, hata wagonjwa ambao tunawaona mara kwa mara wengi wao wamepata hiyo shida, lakini hata mi mwenyewe wiki iliyopita nilipata hiyo shida.
Ulipata hiyo shida ya macho?
Naam.
Ilikuwaje? Kwanza tukianza na wewe.
Sasa mara nyingi hii ugonjwa huwa unasambazwa kirahisi sana. Yaani kwa mfano mtu mmoja katika familia akiwa na hiyo shida ni rahisi sana kusambazwa kwa wengine. Kwa mfano mimi ndo ambaye nilileta hiyo ugonjwa nyumbani kwa sababu mimi sinafanya kazi kwenye mazingira tunasema hatarishi, ambao tunaona wagonjwa na hiyo shida, na kwa mfano kupeana mikono, kukumbatiana, labda kushika kitasa, kushika vitasa, meza na hivyo vitu vyote tukiwa tuna share au yani ndo huwa inasambaza ugonjwa huo. Sasa mimi nilianza kuumwa wiki iliyopita. Nilipata kwanza, unaanza kusikia macho yanawasha, yanauma, yanakuwa mekundu, sometimes yanavimba, lakini kuvimba kwake ni ukiwa unashikashika sana macho. So nilikuwa najitahidi hata nisishike sana macho. Ukipeleka nyumbani na utaona sana watoto wanapata hiyo shida na mpaka watu wazima, kila mtu huwa haimsamehe mtu yoyote. Naam.
Unasema kwamba ukishikashika unavyoumwa ndivyo unavyozidi kuongeza athari zaidi.
Naam, hiyo ni kweli kwa sababu mara nyingi hiyo virusi ambayo kwa lugha ya kitaalamu tunaita adenovirus, hiyo virusi kama yenyewe hailetagi madhara makubwa sana kwenye macho. Yaani madhara yake ni hiyo kwamba macho yanauma, yanakuwa mekundu. Lakini sisi tukiendelea kuyafikicha macho, kuyashikashika, ndo tunayaletea mashida mengine. Tunaweza tukaleta virus au bakteria mengine ambayo unaweza ukapata infection tofauti kabisa juu yake, lakini pia unaweza ukaleta shida kwenye kioo cha jicho ambayo tunaita cornea. Na pia unaweza, yani macho yanaweza yakavimba mpaka jicho utakuwa umeona wengine ambao macho yanavimba mpaka yani huwezi kufungua jicho ya. So hiyo yote ni shida ambayo tunaleta wenyewe. Ile virusi kama yenyewe ni self-limiting. Self-limiting maana yake huwa inaisha yenyewe. Unatakiwa tu kutumia maji ya baridi au barafu kujikanda ili usipate yale maumivu makali. Lakini pia unahitaji kuja kumwona daktari ili upate ushauri, kwa sababu sio yote macho kuwa mekundu ni red eye. Sometimes ni ugonjwa mwingine, kama umepata infection tofauti au ukipata kidonda, hiyo ni tunasema ni emergency. So hiyo pia inahitaji kutibiwa kwa haraka zaidi na inatakiwa uje umwone daktari bingwa wa macho.
Kwa nini watu wanajiuliza sasa, kwa nini sasa? Miaka ya nyuma sikuwahi kuona tatizo hili likishamiri kwa kiwango hiki.
Actually hii ugonjwa huwa inatokea na mara nyingi inatokea kwenye msimu wa joto. Hata ukiwa una kumbukumbu vizuri, hata corona mara nyingi ikitokea, ilivyotokea kipindi cha joto ndo inalipuka zaidi.
Hii ugonjwa upo muda wote, lakini kipindi cha joto huwa ndo kinasambazwa kirahisi sana. Inawezekana kuna mgonjwa alipata na ni umeona shule ilivyoanza ndo yani namba zimeongezeka ya wagonjwa kama unakumbuka, kwa sababu watoto ndo wanaisambaza kirahisi sana. Kwa mfano mtoto akipeleka nyumbani anampelekea wote, dada, mama, wote, na wao pia wanaendelea kuisambaza.
Chanzo?
Chanzo ni vijidudu ambao ni virusi ambao kwa ndo maana nimeyataja kwa lugha ya kitaalamu zinaitwa adenovirus. Na mara nyingi huwa hailetagi shida kubwa, huwa yanaweza yakatibika, yani yanaondoka yenyewe kwa mwili huwa unapigana dhidi yake.
Kwa hiyo ikishaingia kwenye mwili wako wala haihitaji kutumia dawa.
Ni vizuri utumie dawa kwa sababu kwa mfano hata ukipata homa, ukipata malaria, si unatumia dawa za Panadol kushusha homa. Sasa ni dawa ambazo unapewa ni tunasema tunapunguza dalili. Kwa mfano macho kuuma, jicho kuwa jekundu, kuogopa mwanga, tunakuwa tunapunguza haya dalili. Lakini ile virusi huwa inaondolewa na mwili. Yeah.
So dalili ambazo zinaapia kwa mtu wa mgonjwa kujua kwamba ushanyemelewa, ushafikiwa na huo ugonjwa red eye inakuwaje?
Mara nyingi huwa anapata jicho, kwanza kabisa ni jicho linakuwa jekundu, ndio maana wanaita red eye. Alafu pia macho yanaweza yakauma, yakaogopa mwanga, macho yanaweza yakavimba, yakatoa machozi kwa wingi sana. Na mara nyingi huwa inaanza jicho moja alafu linaenda jicho la pili, lakini linaweza likatokea yote mawili kwa pamoja.
Watu ambao wameshapata sasa ugonjwa huo wa macho, nini wazingatie?
Wale ambao wamepata na wale ambao bado hawajapata
Kwanza tuanze na ambao hawajapata.
ni inabidi wazingatie hygiene, yani hygiene maana yake usafi. Wasipeane mikono, au kama ni lazima, yani huko sehemu labda kupeana mikono ni lazima, tumia sanitizer au nawa mikono vizuri na maji ya kutiririka na sabuni. Lakini ukiwa sehemu ya public, tuseme labda umepanda daladala au uko labda tuseme hospitali, ukishika vitasa vya mlango, ukipeana mikono, ukimkumbatia mtu, make sure unanawa mikono. Yani hiyo ndo muhimu sana. Lakini pia usiwe avoid crowded spaces, yani usiende sehemu ambapo kuna watu wengi sana kama unaweza. Hiyo pia inaweza ika limit hiyo kusambazwa kwake. Na pia muhimu ni acha kushikashika macho. Kama kuna shida yoyote ya macho, njoo umuone daktari bingwa wa macho ili upate matibabu au unasaha vizuri.
Kuna watu wanaamini kwamba ukimwangalia usoni mtu ambaye anaumwa macho inaweza ile kukuambukiza.
Sio, kwa kweli sio rahisi, sio rahisi.
Sio kweli.
Sio rahisi, sio rahisi.
Wengine wanasema kwa njia ya hewa kwamba upepo ukipita ukikupuliza,
Njia ya hewa inawezekana. Kwa mfano, labda umekaa na mtu unaongea hivi, anapiga chafya kwa nguvu. Sasa ile mate yake ikikupiga, ile pia inaweza ikakuletea hiyo ugonjwa. Lakini sasa sio kama akuone hivi, hiyo sio.
kwamba akikuangalia usoni mkiangaliana hivi.
Hapana, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Adenovirus linahitaji, tunasema ubebaji, yani inahitaji kubebwa kutoka mwili mmoja kwenda mwingine. So kwa mfano kama mimi na ugonjwa huo na huyo virusi nikimshika, lazima nikushike wewe na wewe ushike ile sehemu ulete kwenye macho ndo wewe uanze kuumwa.
Lakini kwa njia ya kuangaliana hivi sio lazima.
Sio rahisi. Sio, haiwezekani.
Nini ambacho unaweza kuambia mtu sasa ambaye ashapata huo ugonjwa wa red eye?
Aha, sasa kwanza kabisa ambao kama wako nyumbani na wameanza kuona dalili za red eye, anahitaji kutumia maji yanayotiririka kunawa. Kunawa mikono ili asiambukize wengine, na pia asiende kwenye sehemu yenye watu wengi kwa sababu atawaambukiza. Kwa mfano kama ni mtoto asiende shule labda siku mbili tatu, lakini kama ni maumivu makali anasikia atumie barafu. Barafu huwa inasaidia kupunguza maumivu. Lakini baada ya hapo akiona bado hali inaendelea,
Barafu kivipi kwanza kwenye macho? Barafu watu hawajaelewa inawezekana.
yani kama anajikanda anaweza akachukua chupa baridi sana, sio lazima iwe barafu, baridi tu, anaweza anajikanda hivi, huwa inasaidia kupunguza maumivu. Baada ya hapo akiona bado hali ni tete, ni vizuri aje kuonwa na daktari Kwa mfano hapa kwetu anaweza akaja tukamtibu vizuri, kuna dawa tunawapa, kuna dawa ya kupunguza ukali wa ile ugonjwa, lakini pia kuleta kuponesha mapema zaidi. Baada ya hapo asitumie vitu ambavyo hatujavishauri. Kwa mfano tunasikia maneno kwamba watu wanatumia vitunguu saumu au mkojo au sijui maji ya chumvi. Hiyo
Sema uchungulie kwenye shimo la choo.
kiukweli hiyo kiukweli haina yani hiyo hawezi kukusaidia.
Sasa
Hawezi kukusaidia. Inaweza ikaleta madhara mengine zaidi kuliko kukusaidia. Ni vizuri uepukane na hivyo vitu, upate ushauri mzuri kwa daktari bingwa wa macho ili upone haraka zaidi.
hapo hospitali kwenu International, wanasema Eye International Hospital, ni wagonjwa wamekuwa kwa kiwango gani? Wameongezeka wa macho kwa kiwango gani? Maana nyinyi mnadili pia ni ma specialist wa macho.
Kwa muda huu tu of course tumeona idadi kubwa, yani wameongezeka wengi sana. Na ndio maana nilikuwa nasema sio kwamba mwanzoni tulikuwa hatuwaoni, wapo lakini wachache mno. Sasa hivi kuna kwa wimbi hili, ndio maana wameongezeka kiasi kikubwa.
Kuna watu wengine anaweza kawa alishaumwa huyu ugonjwa wa red eye, alafu sasa amepona, alafu tena inawezekana pia akaumwa tena.
Ni kama hajazingatia usafi anaweza akapata tena, lakini sio hapo hapo. Yani labda anaweza akapata leo, baada ya wiki 3 wiki 4 akapata tena.
Hawezi kurudi tena kwa kipindi hicho tena akaupata tena.
Hapana, labda jicho moja liende jicho la pili, lakini sio jicho hilo hilo liumwe tena muda huo huo, sio rahisi.
Watu wengine wamekuwa wakitumia hizi dawa za kawaida hizi ambazo zimezoeleka kutibu macho kama zile za kudondoshea, zile za matone, watu wana ile hivi.
Dawa zote za macho ni za kudondoshea. Mara nyingi dawa nyingi za macho ni za kudondoshea. Ni vizuri huwa tunashauri wagonjwa na yani hata ndugu zetu kwamba wasiende pharmacy kutafuta dawa. Ni vizuri daktari akuone, ajue tatizo lako ni nini, ndo akuandikie dawa. Inakuwa vizuri zaidi kwa sababu kuna magonjwa mengine, kwa mfano kidonda cha kwenye jicho ikitibiwa vibaya, na kuna dawa ambayo linasababisha kidonda lipelekee mpaka jicho lipasuke. Sasa ili hii hali isitokee, inabidi aonwe na daktari alafu ndo apewe dawa, inakuwa vizuri zaidi.
Baada sasa ya kutibiwa au mtu ambaye ameliacha kwa muda mrefu bila kulitibia jicho, labda kutokana na hali ya kiuchumi na vitu vingine, huwa ina athari baada ya hiyo kupona ama kuna athari za baadaye?
Kuna kwa mtu ambaye kinga yake ni ndogo, huwa inaweza ikaleta madhara mengine. Kwa mfano inaweza ikaleta vidonda kwenye kioo, inaweza ikaleta infection ya ziada, na pia inaweza ikaleta ugonjwa mwingine, kwa mfano otitis. Yani inaweza ikaleta infection kwenye sehemu nyingine ya mwili, kwa mfano masikio. Lakini sio rahisi, sio rahisi. Mara nyingi mwili wetu huwa unaweza ukaleta kinga dhidi yake. Ndio maana nasema kwa wagonjwa ambao kinga yao iko duni ndio inaweza ikatokea hiyo hali.
So inaweza hii hali itaenda mpaka kipindi joto kipite.
Sio rahisi. Inawezekana mara nyingi wengi wakishatibiwa wakishapona huwa inapotea. Sio lazima nani ipinduke.
Lakini kuna watu wengine unakuta familia nzima wameumwa lakini yeye haumwi. Yule anakuwa ni mtu wa aina gani?
Huyo atakuwa mtu msafi sana. Labda sio lazima msafi, lakini mtu ambaye hashiki sana macho. Ili upate hiyo ugonjwa kwenye macho, yani lazima uwe umeshika macho.
Una contact na wale watu.
Na umeshika macho. Yani umemshika mtoto ambaye ana hiyo ugonjwa, alafu umeleta mikono yako juu, ndio utapata hiyo ugonjwa. Lakini kama umemshika mtoto anaumwa, umeenda umenawa, alafu umeshika tena macho, haupati hiyo shida.
Wewe ulivyopata, ulivyorudi familia yako, uliwapatia au ulijua namna gani ya kuwakinga?
Nilijua namna gani kuwakinga. Alhamdulillah mpaka sasa hivi hajaumwa yote.
Kuna mtu mwingine aliumwa. Ndio ni daktari, nimekubali. Sasa Dr. Zaid, tulifunge hili kwa kuambia Tanzania unawaambia nini ambao labda bado hajapata ugonjwa au hajafika kwenye familia yake, labda cha kuzingatia?
Muhimu ni kuzingatia, moja ni usafi, pili ni elimu, tuelimishane. Hata kama ukimwona ndugu yako anaumwa, mwambie aende kupata ushauri mzuri badala ya kutumia dawa. Tuepuke kuenda kuchukua dawa pharmacy. Ni njia rahisi, lakini ni vizuri umuone daktari kwanza. Alafu pia Tumia dawa unavyoelekezwa. Na ukiwa unaumwa labda bado hujapata dawa, tumia maji ya baridi au barafu kujikanda, utapata nafuu kwa haraka zaidi.
Watu wanavaa miwani, watu wanavaa miwani mtaani huko, wanatembea nayo na hapa na pale. Hiyo ni kujikinga au kuonesha watu kwamba yani?
Hiyo mara nyingi unajua ukipata red eye unakuwa mwanga unakuwa unakutisha sana. Yaani mwanga unakuwa unakusumbua sana. So na pia macho yanakuwa yanavimba. Ukiwa unagusa unafikisha sana, macho yanakuwa yanavimba. So ili usimuoneshe mwenzako wanavaa miwani, lakini pia kujikinga na mwanga mkali huwa wanavaa miwani. Yeah.
Dr. Zaidi, shukran sana. Nafikiri next time tutakutana kwa ajili ya vitu vingine kuhusiana na masuala ya macho. Najua ni moja kati ya madaktari ambao ni specialist na masuala ya macho. Tumezungumza vizuri na mtazamaji wa S500 TV. Karibu nikwambie tu mpaka wakati mwingine.